Nipo na mke wa Mchaga.
Sijaangalia, haijabadilisha settings kama jana.
Ehe. Nipo na Malkia.
Na mke hawaizuru.
Eh?
Mke wa haizuru, maana hana kitu.
Mke wa
Ana mume.
eh?
Haizuru tu.
Mke wa Haizuru kwa sababu hauna mume.
Sina mume,
Sasa Bi Khadija uko gani?
Haizuru.
haidhuru, haidhuru.
Wakati Waislamu wanakwambia sasa hivi lazima ustilike uwe na mwenza wako.
Eh.
Usije mpaka uwe naye wewe mtu wa kukustiri.
Eh.
Ukosiri kuwa na mtu.
Kama huna je kukustiri.
Ah,
Sina ndugu yangu. Na wala simtaki.
hujataka.
Bi Khadija, sababu gani inakufanya umpende mkwe wako sana? Yaani mnampenda kweli Diamond. Kwa nini?
Kwanza Diamond wenyewe sikuanza kumpenda juzi kwa sababu ya kwa mkwe wangu.
Ehe. Eh.
Nampenda tangu enzi hizo.
Ehe.
Kama kijana nampenda kwa alipofanya vizuri.
Eh.
Nilikuwa nampenda kweli kweli. Katika nyumba yetu sisi tulikuwa mashabiki wake.
Eh.
Baba yangu, nikwambie, baba yangu marehemu alikuwa ukisema habari ya Diamond kama unamponda, tulikuwa tunamfanyia wajukuu zake wanamfanyia fujo, ugomvi wake haukaliki siku hapo mpaka atakula akasamehe.
Eh. Eh. Mama.
Alikuwa make mtu mzima.
Eh.
Wewe usilete upuzi hapa. Wewe unafanya mchezo
Eh.
babangu mzazi.
Kwa mapenzi na Diamond yalianza kitambo.
Mema Diamond nilikuwa nampenda tangu zamani. Kwa mkwe wangu tena ndo kanimaliza kabisa.
Iki
Maana yake nimekuwa kama boga.
Wacha
Ukilitia nazi linaregea, ukilichemsha linaregea.
Ehe. Ehe.
Amenimaliza. Alafu nampenda, ana tabia nzuri.
Amekumaliza. Ndio.
Mtoto ana heshima zake.
Ehe.
Mtoto kalelewa kaleleka.
Ndio.
Ama kama kajilea mwenyewe atajua mwenyewe. Lakini mtoto ana moyo wake.
Diamond yo? Eh.
Mtoto ana imani. Mtoto ana huruma.
Eh.
Yani sijui niseme vipi.
Wakigombana ndani Zuchu na Diamond, wewe unakaa upande gani kama mzazi?
Wa Diamond.
Eh, unamsaliti mwanao?
Mimi ndio mwanangu eti. Kwa nini mimi mwanangu mpaka ananiambia mama wewe unampendelea Diamond. Naambia ndio mwanangu sasa hivi mimi mwanangu Diamond.
Ehe.
Wewe mtoto wa mama Dangote, mimi mwanangu Diamond. Lazima nimpendelee Diamond. Kwa nini tunapendelewa ukwe kwetu na watoto wa kiume wanapendelewa ukwao kwao? Kwa sababu kila mtu akimpendelea mwanao ndoa haikai.
Eh. Eh.
Kwa sababu wewe unatakiwa umsikilize mkweo, alafu wewe usuluhishe hata kama anakosa, lakini unamsikiliza mkweo
Eh. Eh.
baadaye
na yeye asikilize upande wa mume.
Eh.
Baada ili haya mambo yakae vizuri. Sasa wewe mkishaoana, wewe yule mwanamume, mimi ndio mwanangu mimi, na mwanamke anakuwa upande wa kule, kumbe ndio wa mtoto wao.
Mm. Eh.
Ndio ndoa zinapodumu. Ndoa za wazee wetu zimedumu kwa hivyo.
Mm.
Wao nafikiri ndoa za wazee wetu zimedumu kwa upuzupuzi. Zimedumu kuna vitu walikuwa wamejiwekea miko kumpendelea. Unampenda mwanao ghafla na mtanikoma, umemfanyaje mwanangu? Sio ndio nani mwanangu? Ndio ndoa inakuwa hivyo kweli.
Haipo.
Au utoke ndio ukatukana na wakwe zako, ukatukane mpaka familia ya mume kwa sababu mwanangu kafanyaje?
Eh.
Mwanangu kafanyaje? Mtanikoma, kwani mmemtoa juu ya mti yule? Kwani yule mmemchukua kwenye nini yule? Kwani mmemchukua, kwani kuna nani alotolewa juu ya mti?
Sahau hii mic.
Kila mtu
kila mtu kazaliwa.
Eh.
kazaliwa na mzee wake.
Eh.
Kwa hiyo ndoa za wenzetu zilikuwa zinadumu kutokana na busara za wazee wetu wanazozitumia.
Ni kweli.
Familia ya mwanamume inapendelea mwanamke, familia ya mwanamke inapendelea mwanamume. Kwa hiyo zile ndoa zinadumu kwa sababu unaona mpaka mamangu kampendelea yeye.
Ehe. Nipe nyimbo moja tu ya mkweo.
Nitafanyaje?
Maana nyimbo zote unazo, unazijua kichwani. Nyimbo moja tu niimbia mkweo.
Kama hii sio yake.
Ehe.
Nyimbo ya mkwe wangu hii.
Bibi nampenda Jux inaonekana.
Umeona eh?
Bibi anamkubali Jux.
Na Jux namkubali.
Anamkubali Jux eh? Na Jux anamkubali.
Lakini kipande cha mkwe wangu chokimba kwa Jux nakikubali mpaka nimekigeuza kwenye tarabu, nimekiimba kitarabu tarabu.
Eh.
Nimekiimba kitarabu tarabu.
Umekimbaje?
Tara, umeimba?
Kama kupenda bora nimpende mume wangu, na kama kupenda mimi nitajipe.
Wacha we. Ehe.